Naitwa Muhammad bin Ahmad. Swali langu Sheikh Mziwanda ni juu ya wakfu.
Wanapiga masimu hapa.
Tunaposikia kuna misikiti mingi ambayo imepewa mali za wakfu. Sasa je, na ile misikiti zile mali unatakiwa wakae kimya au watutangazie waumini wao?
Mzee naye viswali vyako hivyo
Kwa kuwa nimeshuhudia katika maisha yangu
vimekaa kimtego mtego kweli. Haya, lakini twende tu, ndio ibada hiyo.
kuna mali naijua ya wakfu. Nikiwa Temeke katika mahakama fulani namkuta shekhe anakuja, asitaji, nimemkuta mtu anakuja katika ile mali mimi naijua ya wakfu, lakini tayari iko kwenye urithi wa familia yao.
Usiseme maeneo, wewe sema tu.
Kwa hiyo ni swali langu kutaka kujua la kwanza hilo, je, msikiti ikishapewa ile mali inatakiwa nao wakae kimya au itangazwe?
Hey, babu wewe. Kwa mikono miwili Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Mimi umenifurahisha tu kwamba watu watajitaje vijumba vile.
Tayib.
Haya bwana Sheikh Mziwanda, wakfu hiyo. Twende, nataka kufunga kipindi.
Tayib. Katika sheria kuna kanuni inasema alhukmu waridul haja. Alhukmu waridul haja, hukumu inaletwa na mahitaji. Pale inapohitajika pale ndiyo inatafutwa hukumu. Huko nyuma tunaweza tukazungumzia wakati wa mwenyewe Rasulullah Muhammad, wakati wa salafu na salihun, watu walikuwa waadilifu wa wazi, hapakuwa na haja ya kutangaziana na kuwekeana bao kule makusanyo mapato na matumizi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini alhukmu waridul haja, tumekuja katika zama hizi, haaminiki imamu wala maamuma, haaminiki baba wala mama wala mtoto. Falhukmu waridul haja istihsanan, ni vema sasa kuwatoa watu katika shaka mapato na matumizi, hasa kwa mifumo tulio nayo kwamba sasa hivi misikiti yote ni muassasat, ni taasisi. Basi ni vyema kujulikana mapato na matumizi kwa ile misikiti ambayo ina nini, ina mapato na matumizi. Kuna misikiti mingine watu wamekataa hayo, amejitolea mtu mmoja ama wawili kuendesha huduma zote za nini, za msikiti. Wewe unataka mapato na matumizi ya nini? Umechangia nini? We mkorofi. Naona? Lakini msikiti kama una nyumba za wakfu na sisi ndio waumini wa eneo, ili kuondoa shaka, nilipata kusema katika sheria kuna mifumo ya utekelezaji matendo ya sheria ambayo imegawanyika katika sehemu tatu. Kuna al-imtithalu bil haqiqa, walimtithalu bil ihtiyati, walimtithalu bil fardhi.
Allahu akbar. Allah.
Nukta ya pili, al-imtithalu bil ihtiyati, unatekeleza majukumu ya sheria katika sura ya kujitoa na shaka. Wekeni utaratibu wa watu kujua msikiti wetu waumini una nyumba za wakfu mbili. Alafu kwa nini mna hamu ya kutukanwa na nyinyi mnaongoza kwa ajili ya Allah? Kwa nini waumini wenu wasijue msikiti wenu una nyumba za wakfu ngapi? Kinachowafanya hasa mfiche nini?
Nakwambia yule mzee katoboa swali huyo. Hebu onesha mkono hivi. Na
Kamia huko. Kwa hiyo kiufupi, mimi nadhani niwakumbushe walimu wenzangu wa madrasa na wale mashehe zetu, viongozi wetu kwa ujumla, kuondosha utata huu. Tunapokuwa na mali za wakfu, Waislamu waumini wa msikiti ule wafanye nini? Wajue. Kama wakati wa salaf ilikuwa inajulikana mpaka wajane na wagane, waliofiwa na walioachwa, watoto yatima, kuna malafun khas, faili lina watu hao. Nyinyi mnaona tabu gani kusema msikiti wetu una nyumba za wakfu mbili na zinaendeshwa kwa utaratibu huu? Waislamu msio na wasiwasi, tuna mali yetu. Wakati mwingine inasikitisha kusikia msikiti una nyumba za wakfu, alafu baada ya salamu kinatembea kikapu tuchangie umeme. Zile nyumba je? Yaani unaona ni ukibaka usio rasmi.
kitu gani?
Ukibaka, ujambazi usio rasmi. Yaani msikiti una nyumba za wakfu, bado Waislamu wanaendelea kupigwa jala. Watoe 200 zao kununua nini? Umeme. Si nyumba zipo Kariakoo? Ittaqullah, muogopeni Mungu, mtakufa. Mnakwenda kumwambia nini Mungu?
Allahu akbar.
He, jamani, mambo mengine basi tupunguzeni kidogo jamani, tupunguze kidogo eh?
Tufanyaje? Au tuache? Tupunguze tuache?
Hata mbuyu ulianza kama mchicha, kidogo kidogo utaacha tu. Hatuwezi kukwambia we mcheza kamari, we mlevi, we mzinifu, we jambazi, acha yote kwa mpigo. Tutakwambia njoo uswali kidogo kidogo utapata maidha, punguza punguza mpaka inaisha.
Sheikh Muharram, wewe upindishi maneno eh? Haya bwana. Swali Sheikh Muharram, mali ya wakfu, kuna mtu inampa tabu, kaangalia kwenye kipindi kauliza kwenye YouTube sasa hivi. Yaani baba yao alikuwa anaumwa, lakini watoto, baba mdogo, ami yake, watoto walikuwa wadogo, lakini anafahamu kwenye ATM kuna pesa na si nini, namba ya siri anaijua ya mzee. Kaenda katumia pesa za baba yao, lakini kumuuguzia mwenyewe. Anasema alichukua akatumia, kazipiga wale. Sasa darasa la leo limemuumiza, anasema afanyaje, deni au inatosha alivyotumia? Kawapiga wale watoto kwa lugha za hizo.
Taubatu dhulmi raddul madhalimi wattaibu minadhambi kaman la dhamba la. Iwe alikuwa babake mdogo, babake mkubwa, mamake mdogo, mamake mkubwa, baba yake mzazi. Si nimechukua mali ya baba? Kwa idhni ya nani? Kiserikali hatujui, mimi sio mtu wa serikali. Lakini kidini mali ya mwenyewe ibaki kuwa ya nani? Ya huyo mwenyewe. Hata watoto hawaruhusiwi kumziwia baba yao kuuza nyumba kama yuko timamu, haki yake. Wataruhusiwa kumziwia kwa namna yote kama amemuona anaumwa, hajitambui au ana matatizo fulani ya uelewa. Lakini kama haki yake unaziwia ya kwako, umechangia tofali pale, wewe unaruhusiwa kumuomba mzazi. Kuna lugha mbili, na hili linatupa shida hata sisi watu wa dini. Yaani mtu anafikiri ana uwezo wa kuiamrisha serikali, kumbe yeye anatakiwa kuishauri na kuiomba serikali. Sasa kwa sababu yeye shehe kavaa kilemba kakaa kwenye membari, anasema nailazimisha, naishinikiza serikali. Lugha hiyo haina adabu kwenye dini. Kama umesoma dini, wewe unaiamrishaje serikali?
Utashughulikiwa.
We nani? We yako majuzu. Serikali ishauri, ipe nasaha, sio kuishinikiza serikali.
Inaombwa.
Ni lugha zilizokosa ina nini, rakaka, ina ukakasi, kana kwamba umekosa malezi. Huwezi kuiamrisha serikali hata kama rais mwenyewe sio Muislamu. Hebu kuwa na nidhamu, mshauri rais, mpe nasaha rais, muombe rais.
Muombe.
So, unasema lazima tunataka hivi, wewe unalazimisha nani na kwa taratibu za dini gani?
Mashaallah.
Sasa huyu aliyechukua pesa za ami yake tunamkumbusha alichokifanya sio kizuri, moja. Mbili, ni dhulma. Tatu, arudishe. Vinginevyo huyu bwana naye atakwenda kuingia katika kibano mbele ya Allah kwa kudhulumu mali za watu, pengine wengine walikuwa nini, wadogo, wamekula mali za yatima. Innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslauna sa'ira.
Haya, nataka kufunga kipindi, lakini sasa swali, mzee kafa, watoto walioacha wote ni wadogo, mirathi yao inakuwaje? Kafa, wote wanakuwa watoto wadogo, panarithiwa vipi hapo? Wote karibuni 7, wote wadogo.
Njia
Lakini nimekutoa kidogo kwenye wakfu, nimekupeleka kwenye mirathi, naona mambo yanavyoingiliana, lakini wewe isaidie afwan, kwa sababu wewe mpenzi wangu, twende.
japo
Afu kichwa hiki nakiamini, twende.
hapo kuna njia mbili. Hapo kuna njia mbili. Njia ya kwanza, kuiziwia mali mpaka hawa wafikie sinu rashadi. Njia ya kwanza, wafikie katika umri wa kujiendesha wenyewe. Wakishafikia umri wa kujiendesha wenyewe, wafanyiwe utaratibu wa majaribio Sasa imefika wakati wa kuwapa vya kwao, kuwarithisha. Ukiona bado unawasubirisha. Hii njia ya kwanza. Njia ya pili, inarithishwa mali lakini hawakabidhiwi. Kuna mtu atatakiwa kusimamia. Unaweza ukampa mtoto akirudi jioni ana boksi 5 za bigiji, ana chupa za 3 za pipi. Sasa hawa wanatakiwa mali zao kisheria, wakisharithishwa apatikane mtu katika wali zao akrabin wa kusimamia na kuzitunza mpaka atakapojiweza. Bwana, haki yako ndani ya miaka 20 hii hapa.
Insha Allah.